Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Harmonize pamoja na mrembo wake KAJALA Masanja. Wanazidi bado kuchanja mbuga, penzi lao bado linazidi kuwaka, penzi lao bado linazidi kumeremeta, na kila mmoja anatamani kujua kwamba leo hawa watu wanafanya nini, lakini vile vile wako wapi, wanaishi vipi? Unajua, ndo taarifa ambazo watu wengi wanataka sasa hivi kuzisikia. Sasa ukipita kwenye peji ya Instagram ya KAJALA Masanja utakuta kaposti picha yake safi katika mwonekano wake mzuri kweli kweli, ambako hii picha inamuonesha akiwa katika hoteli moja hivi, kama sio hoteli basi sijui ni sehemu gani, lakini ni hoteli moja makini. So amepiga picha pale, yupo kwa nje, au sio? Ya, yupo kwa ndani, lakini anaangalia mazingira yale ya nje, unaona. Lakini vile vile ukipita kwenye page ya Instagram ya Harmonize sasa hivi pale utakuta kaposti picha hii hii ya KAJALA Masanja katika muonekano huo, yani hiyo hiyo picha kama ambavyo unaiona, unaona bwana. Alafu yeye Harmonize kitu ambacho ameweza kukiandika baada ya kuposti hiyo picha yetu, alikuja na kuandika kwamba my home, alafu akamtagi pale KAJALA Masanja. So hapa hivi Harmonize anasema this is my home. Manake labda pia ndipo ambapo Harmonize kwa sasa hivi yupo. Kwa hiyo KAJALA Masanja yuko pale, lakini vile vile Harmonize yuko pale. Kwa hiyo hawa ni watu ambao kwa sasa hivi jamani wana hang out pamoja, wanalala pamoja. Ndio maana hata Harmonize aliweza kutuonesha pia video ambazo zinaonesha chumba chake ambavyo kimepangiliwa vizuri, na akasema kwamba kimepita kipindi kirefu sijawahi kuona chumba changu kimepangiliwa namna hii. Kwa hiyo ni watu ambao wana spend life together. Ni watu ambao wanakula maisha pamoja. Huyu akaja akasema jamani, habarini za mchana jamani, ndugu zangu wapendwa, akanyosha mikono juu. Huyu hapa mwingine akaja akasema salama kabisa, naona mambo yameanza kujipa. Huyu akaja akasema ndio ndio, kwa saa kwamba kwani yanaishaga basi haya. Hawa watu wakisharudiana haya mambo si ya kuisha leo, yani mambo ya kukiki mitandaoni na vitu kama vile. Kwa saa kwamba salama kabisa ndugu yangu, naona furaha imerudi kwamba naona furaha imerudi kwao. Kwa saa kwamba kuna nini tena jamani? Ndo tunachukua mke au bado bado kidogo? Kwamba watu wanauliza kwamba kuna nini tena jamani, ndo kwamba tunachukua mke au bado bado kidogo. Kwa sababu kwamba mimi nimeshinda vizuri, ila sijui Juma Lokole huko ameshindaje. Unaona bwana kwamba Juma Lokole huko sijui ameshindaje, lakini huyu hapa anasema yeye ameshinda vizuri. Juma Lokole yeye anasema kwamba hajaumbuka yeye, aliyeumbuka ni KAJALA mwenyewe, kwa sababu anaenda kumzalilisha mtoto wake. Yeye ndo anaenda kula hasara kwa sababu mtoto wake ndo aibu inamkuta. Lakini Juma Lokole wala anasema mimi hata sijadhalilika. Huyu hapo mwingine akaja akasema kwamba si ndiye msemaji wa familia ya Masanja Mwaya. Sasa ataumbukaje Juma Lokole? Juma Lokole alisema kwamba mimi naitwa Juma Lokole Masanja, ni msemaji mkuu wa familia ya KAJALA Masanja. So sasa hivi watu wanauliza kwamba sijui ataficha wapi sura yake. Kwa sababu kwamba habari za mchana nzuri tu. Huyu mwingine akaja akasema kwamba sema, lakini mbona kama nao penzi lao watu hawa hawana shobo nalo. Kwamba sema, lakini mbona kama penzi lao hawa watu hawana la hawa watu watu hawana shobo nalo. Anasema Makonde hachelewi kuchange gear. Unaona bwana kwamba watu wanasema ili penzi la Harmonize pamoja na KAJALA watu hawana shobo nalo kama ambavyo walikuwa na shobo nalo zamani. Kwa hiyo watu wanastuka kwamba inawezekana Harmonize akachange gear angani, akatafuta njia yake mwenyewe bwana. Huyu hapo mwingine akaja akasema kwamba Watanzania huwa hatupani wote wanaohitaji kujenga taifa, hebu tusipoteshana. Okay. Sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba acha umbea wewe, kwa sababu kwamba hatujaamka bado.
Kwa sababu kwamba wataweka wapi sura zao wale wa Mbeya waliokuwa wanasema kwamba ili penzi haliwezi likarudi tena, kwa sababu kwamba Wizkid anaga hizo, anapiga mziki tu. Chibu anatuzuga na Zuchu, huku Jux naye anatuzuga na Huda the Boss Chick. Lakini hawa watu wao watu wa Nigeria wenyewe wako busy kufanya shughuli zao. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba watu wanazagamuana huko, nyie acheni nyie. Kwa sababu kwamba kumbe KAJALA Masanja alikuwa anauliza watarudiana lini, waanze ile mambo yao ya kiki. Kwa sababu kwamba pendaneni mwaya, maisha yenyewe mafupi haya. Kwa sababu kwamba hayafiki mbali haya, nishaanza kuyaona. Kwa sababu kwamba my home and that kwamba my home and that is her home. Hata lokole kwamba hata lokole aumbuke. Okay. Au mwingine akaja akasema kwamba wanawake wenzangu tutafuteni pesa. KAJALA Masanja alikuwa haina haja ya kurudiana na HARMONIZE, angemsamehe tu na maisha yakaendelea, ila kwa sababu ana uhitaji wa pesa wacha arudi, lakini kama angelikuwa na pesa asingefanya hivyo. Lakini nimpongeze kwa ujasiri wake alioufanya. Kwamba wanawake inabidi mtafute pesa, kwa sababu KAJALA Masanja alikuwa hana ulazima wa kurudiana na HARMONIZE. Huyu mwingine akaja akasema kwamba my home manake nini jamani? Hatujaelewa, kenge kabisa. Anasema kwamba huyu mwingine anasemaje huyu? Kwamba na wewe ushatuchosha sasa kutwa kuwaposti. Unawatamania nini? Okay. Mwingine akaja akasema kwamba tumia hela ikuzoee, kwa sababu kwamba sisi wanaume ndo huwa tuna vielele na caption za upendo, ila wao sasa du wako tu na mambo yao. Unaona bwana kwamba wanaume ndo wago wana vielele pamoja na caption za upendo, lakini wanawake wao wako busy na mambo yao. Weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.